ASAM Online TV. Hizi ni ripoti za ASAM ambapo siku ya leo ASAM Online TV tumefika eneo la Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA kimetoa mafunzo kwa waandishi wa habari. Sasa twende tukamsikilize mwezeshaji ambaye ameweza kutoa elimu hiyo kwa waandishi wa habari pamoja na waandishi wa habari ambao wamepata elimu hii hapa. Jina langu Safia Hussein na nyuma ya kamera ni Madina Omar. Twende tukasikilize taarifa hii ili upate elimu zaidi kuhusiana na masuala ya kujikinga na virusi vya ukimwi.
Zanzibar, kiwango cha maambukizo kwa tafiti ya mwisho ambayo imefanyika ile ya kitaifa ya 2022 na 23 inaonekana kwamba Zanzibar tuna kiwango cha maambukizo kwa asilimia 0.4. Lakini kwenye utafiti huo huo vile vile tulikuwa tunaangalia maambukizo mapya, na maambukizo mapya tunaona vile vile kwa nchi nzima ya Tanzania maambukizo mapya yameshuka kutoka 72,000 hadi 60,000. Na ukiangalia hiyo 60,000 ni kwamba wanawake inaonekana wanaambukizwa mara mbili zaidi ya wanaume, kwa sababu ukipiga hesabu ya 60,000 unakuta wanawake ni kama 42,000 na wanaume ni 18. Lakini chengine kilichoonekana kwenye utafiti huo ni kwamba vijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 24 ndio wanaambukizwa zaidi, wanawake wanaambukizwa mara mbili zaidi ya wanaume kwenye umri huo. Kwa hivyo ukiangalia hapo, manake kama ni nchi, manake lazima ipange mikakati madhubuti kuhakikisha hawa vijana ambao wana rika la miaka 15 hadi 24 na wengi wao wakiwa ni wanawake, manake lazima kuweko na mikakati madhubuti kuhakikisha kwamba wasichana na vijana hao wa kike wenye umri wa miaka 15 hadi 24 popote walipo, kama wako nyumbani, wako katika maskuli, wako kwenye vyuo vikuu, lazima wanapatiwa elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba wanakingwa na maambukizo ya virusi vya ukimwi pamoja na matatizo mengine ya afya ya uzazi. Bado kuna shida nyingi za masuala ya afya ya uzazi, kuna changamoto nyingi za masuala ya afya ya uzazi, na hizi zinagusa makundi yote, na kilichokuwepo ni kwamba watu wengi bado hawajaelewa, wanawake hawajaelewa bado vya kutosha masuala ya afya ya uzazi na changamoto zake, lakini na wanaume vile vile hawajaelewa.
Lengo la mafunzo haya ni kuwapa uelewa waandishi wa habari ili waweze kufanya advocacy ama tunasema uchechemuzi wa kuelezea na kueneza elimu ya masuala haya ya haki ya afya ya uzazi. Na katika maeneo ambayo tumesema tutayasisitizia ili waandishi waweze kuyaandikia kwa nguvu ama kwa kasi ni maeneo ya matumizi ya uzazi wa mpango, lakini uwepo wa saratani ya kansa ya shingo ya kizazi, lakini pia ushiriki wa wanaume katika masuala haya mazima ya SRHR na pia masuala ya HIV na STIs, yani virusi vya ukimwi pamoja na magonjwa haya ya kuambukiza. Kwa hivyo tutakapokuwa waandishi wa habari wamejifunza masuala haya, itakuwa ni rahisi kwa jamii kupata uelewa na kuhamasika kama ni kupima na kujikinga, ili tuwe na jamii salama iliyokoko huru na maradhi mbalimbali yanayosababishwa ama yanayoharibu mfumo mzima wa uzazi.
Nashukuru sana TAMWA kwa nafasi hii kunipa kama mimi mwandishi wa habari ambaye ni kijana, kutokana na hii semina siku mbili kuhusiana na masuala ya SRH, kuhusiana na masuala zima ya afya ya uzazi. Tunasema ni semina nzuri sana, hususan sisi waandishi wa habari vijana kupata elimu na kuzidi kufanya kujikita katika kuelimisha jamii. Ni mafunzo ambayo yamenipa tija kwa sababu tukiangalia waathirika wakubwa katika masuala mazima ya afya ya uzazi ni vijana. Sasa leo hii kupata elimu hii, mimi kama mwandishi nitatumia kalamu yangu kuishajisha jamii, kufanya advocacy mbalimbali kwa jinsi gani sasa jamii yetu tunaikomboa kutoka katika masuala mazima mbalimbali ya ukosefu wa elimu kama masuala ya HIV, afya ya uzazi. Vijana wengi hawana hii taaluma. Kwa hiyo kalamu yangu itakuwa ni mkombozi kwenye jamii yangu. Naomba jamii tushirikiane, taasisi mbalimbali ziendelee kuunga mkono hizi juhudi kuona jinsi gani sasa Zanzibar tunavuka hatua katika masuala haya.
Tumepata mafunzo hapa, lakini pia katika mada ambazo zimegusiwa ni kuhusiana na masuala ya HIV, na inaonekana vijana wanabeba asilimia nyingi sana za maambukizi, kitu ambacho ukisikia kwa hafla unaweza ukashtuka, kwa sababu tunategemea pengine Watu ambao watakuwa na maambukizi pengine age kubwa, lakini miaka 15 mpaka 24 ni age ambayo inatisha kusikia kwamba wao ndio ambao wanaongoza kwa maambukizi, na hasa zaidi inaumiza kusikia kwamba watoto wa kike ndio ambao wanaongoza zaidi katika issue hizi za maambukizi, ama wanawake ndio ambao wanaongoza katika maambukizi. Ni kitu ambacho kinashtua. Kwa hiyo tutaibeba hii elimu kuweza kuifikisha kwenye jamii namna ambavyo wanaweza kuepuka haya maambukizi, lakini pia kueleza kwamba bado ukimwi upo. Unajua watu wanachukulia ukimwi si kama jambo la kawaida, kwamba si kuna dawa, si nitameza, lakini jambo lolote wanasema huwezi kuliona uzito wake kwa sababu halijakukuta. Lakini ukizungumza na watu ambao tayari wana maambukizi na wanameza dawa kila siku, unaona ile shida ambayo wao wanaipitia, kwa sababu si kitu rahisi kuwa wanameza dawa kila siku, lakini kwa sababu hakuna namna. Kwa hiyo vijana wasichukulie ukimwi kama ni jambo la kawaida, wasichukulie ukimwi kama ni jambo ambalo kufa kila mtu atakufa, lakini unakufaje? Hilo ndio swali ambalo unabaki unatakiwa ujiulize. Kwa hiyo tutafikisha elimu katika jamii kuambia kwamba ukimwi upo, lakini namna ambavyo wanaweza kujikinga, lakini pia kuielekeza zaidi kwa jamii na wazazi, kuwapa ushirikiano vijana namna ambavyo wanaweza kupata hii elimu, kwa sababu kuna vituo vile vya afya shirikishi youth nini vya vijana ambavyo vijana watakuwa wafike pale wapate taaluma, lakini inakuwa ni shida kwa sababu wenyewe hawaelewi, lakini wazazi pia hawafahamu umuhimu wa vile vituo katika kuelimisha vijana. Kwa hiyo ni jambo la msingi sisi kubeba, kuelimisha jamii, kuifahamisha namna ambavyo wanaweza kufanya ili kuwanusuru hawa vijana na maambukizi mapya haya ya virusi vya ukimwi.